Kufumba na kufumbua, mama aliingia chumbani kwangu na kuja kunivaa mwilini kwa nguvu. Uso wake ulikuwa umefura kwa hasira kama nyoka kobra, huku macho yake yakiwa mekundu sana, yaani kama mtu ambaye amevuta bangi. Akaanza kunipiga kwa hasira kiasi cha kusababisha damu zianze kunitoka puani kwa wingi. Nikajua hapa nisiposema ukweli juu ya mahali nilikokuwa, anaweza hata kuniua. Alikuwa na hasira sana. Ikabidi nimsihi aache kunipiga na kuahidi kumueleza ukweli kuwa. Ikabidi nimsihi aache kunipiga na kuahidi kumueleza ukweli wa kila kitu. Huku mama akihema kwa nguvu, aliniachia na kunitishia kwamba kama nitajaribu kumdanganya chochote basi ataniua. Nikawa najifuta machozi na damu huku nikijiandaa kusema ukweli. Lakini ghafla tukashtushwa na mlio wa simu yangu kuonyesha kwamba kuna message ilikuwa imeingia. Mama akanitolea macho akiwa haamini kama na mimi namiliki simu. Una simu? Eunice, una simu? Tangu lini? Hebu ilete haraka sana hapa, alisema mama huku akizidi kupagawa kwa hasira. Kiukweli sikuelewa nini hasa kilichomfanya mama akawa kwenye hali hiyo. Huku nikitetemeka nilienda mahali nilipokuwa nimeficha simu yangu, nikaitoa na kuiangalia kabla sijamkabidhi mama. Moyo ukanilipuka sana baada ya kugundua kuwa meseji iliyoingia ilitoka kwa Jimmy. Jimmy, mwanaume nimpendaye kupita kiasi. Nikawa najishauri kama nimpe simu mama au nisimpe. Wakati naendelea kubabaika nikijishauri cha kufanya, mama bado alikuwa amesimama mbele yangu akihema kwa nguvu kama faru dume. Kufumba na kufumbua alinipokonya ile simu. Licha ya kujitahidi kumzuia lakini sikuweza kumudu. Akaanza kuipekua. Cha kwanza alienda kwenye sehemu ya message na kuifungua. Akatulia kwa sekunde kadhaa wakati akisoma message iliyokuwa imeingia muda ule. Mapigo ya moyo yalikuwa yakinienda mbio sana. Yaani alikuwa akienda mbio kuliko kawaida. Kijasho chembamba kikawa kinanitoka. Huu ndio upumbavu unaofanya eh? Huyu uliyemsevu hani ni nani? Mama alifoka huku akiwa ananikodolea macho, akiwa ni kama haamini alichokiona. Nikiwa naendelea kujiumauma pale, alinikunja tena na kuanza kunishushia kipigo cha mbwa mwizi, akitaka nimueleze nimepata wapi simu na yule niliokuwa na chati naye mambo ya mapenzi ni nani. Kutokana na kipigo cha nguvu alichokuwa akinishushia mama, niliamua tu kumueleza ukweli kwani sikuwa na jinsi. Niliona kabisa hapa nisipoongea anaweza atakufa. Anaitwa Jimmy, ni mpenzi wangu. Anaitwa Jimmy, ni mpenzi wangu, amesema atanioa. Jimmy? Jimmy gani? Nilianza kumfafanulia mama. Cha ajabu alionyesha kama anamfahamu, ingawa sikuwa na uhakika. Kwa maswali aliyokuwa ananihoji, ilionyesha kabisa anamfahamu. Nilipomueleza ukweli alizidi kupandwa na hasira. Akaendelea kunipiga mpaka akanipasua usoni, juu kidogo ya jicho. Damu nyingi zilizokuwa zinanitoka ndizo zilizomfanya. Damu nyingi zilizokuwa zinanitoka ndio zilifanya aache kunipiga. Akaondoka na ile simu hadi chumbani kwake na kuniacha mimi naendelea kuugulia maumivu makali niliyoyapata. Kaka yangu Gisla ndiye aliyekuja kunisaidia. Akanifuta damu na kunisafisha kidonda pamoja na kuuchoa mwili wangu kwa maji ya moto. Na yeye alishangaa sana kusikia kuwa nimeanza mambo hayo, kwani haikuwa kawaida yangu kabisa.